Mambo ya ICU na radiology na renal unit katika taifa letu la Kenya. Lakini nyinyi mnajua tulikuwa na awamu yetu ya pili na mpango inaitwa Big Four ambayo ilikuwa na ajira ya hawa vijana, ilikuwa na mambo yetu ya kilimo na ilikuwa na mambo ya hospitali. Lakini mnajua watu wa Nyeri, wakati tulitembelewa na ule mtu wa kitendawili, alituletea kisirani, akaharibu serikali yetu, akaharibu chama yetu, akaharibu mpango yetu ya Big Four, akatuletea rege. Leo mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, tunaelewana? Si alituletea rege akaturingia ati nobody can stop reggae. Reggae ilisimama haikusimama? Reggae ilisimama haikusimama? Ndio mtu ya kitendawili awache kiburi, ajue kuna Mungu mbinguni. Nyinyi mnanielewa watu wa Nyeri? Neguo kana tiguo? Na mimi nawaambia leo nimefika hapa kuwaambia, hata kama rais wetu Uhuru Kenyatta anaenda kustaafu mwezi wa 8, mimi niko hapa Hasla na nitahakikisha ya kwamba ile mpango yote haikutimia, sisi tutaitimiza wakati rais ataenda kustaafu. Tunaelewana jameni? Na ndio mnatuona hapa tumeungana wabunge karibu 170 na tumekubaliana hatuwezi kukubali kurudishwa katika siasa ya chuki na ukabila na mgawanyiko. Sisi tumeungana. Watu wa Nyeri mnakubali tuungane jameni? Watu wa Nyeri mnakubali tuungane? Hebu nione wale wanasema tuungane. Mnasema tuungane na madividi. Huyu Musalia Mudavadi tuungane pamoja, na Moses Weta tuungane pamoja, na Rigathi Gachagua tuungane pamoja, na Alice Wahome tuungane pamoja, na kina Kithure Kindiki tuungane pamoja, na Wakenya wote tuungane. Hebu nione wale wanasema tuungane, jameni, tuungane, tuungane. Na ndio mimi nawaambia tumeungana kwa sababu ya mambo manne ya muhimu. Tunaelewana jameni? Ya kwanza tumesema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutaweka bilioni 100 kupanga ajira ya vijana wetu wa taifa la Kenya. Hatuwezi kukubali wale wanatuambia ati ya muhimu ni kupanga, kutengeneza, kubadilisha katiba, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka ya viongozi, ati tuanzishe rege tena. Tunawaambia hapana. Tunaelewana? Tunawaambia nafasi iliyoko sio ya viongozi na vyeo na mamlaka. Nafasi iliyoko ni ya kubadilisha uchumi ili tuhakikisha kwamba tunapanga ajira ya hawa vijana wetu as a matter of priority. Watu wa Nyeri tunakubaliana jameni? Mimi nauliza nyinyi, hawa vijana hawa si ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wengine wako na certificate, diploma na degree? Tusipopanga hawa vijana na ajira, jameni, si hawa vijana tutawapoteza kwa mambo ya uhalifu na mambo yale mengine. Mimi nawaambia kwa mapenzi ya Mungu tumekubaliana kama Kenya Kwanza tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, mambo ya housing na miradi ambayo itawapa hawa vijana wetu ajira, matumaini, ili wajisimamie na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Ajenda yetu ya pili tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi namna hiyo. Na tunasema kazi ya kila mtu lazima iheshimiwe. Na ndio tumesema tutatengeneza hazina maalum ya kusaidia wafanyabiashara ambao hawawezi kukopa pesa kwa bank kwa sababu hawana security, wengine hawajulikani. Tumesema kwa sababu 80% ya biashara yote inafanywa na micro, small and medium enterprise, watu wafanyabiashara wa chini.
Tunaweka hazina ya bilioni 50 kusaidia wafanyabiashara wa hapa chini. Tunaelewana jameni? Wewe mtu wa hapa chini, mama mboga, boda boda, mtu ya kiosk, wewe biashara wa chini, tunakuambia hata kama hujulikani kwa bank, hata kama una security, serikali ya Kenya kuanzia mwaka huu itakujua, itakudhamini, na tutaweka pesa bilioni 50, pesa ya serikali ya Kenya kusaidia mfanyabiashara mdogo ambaye sasa wengi wakitaka kukopa pesa wanakopa kwa Shylock. Wengi wakitaka kukopa pesa wanakopa kwa Fuliza. Ndio sababu watu wengi wameorodheshwa ndani ya Fuliza, blacklisted kwa sababu ya madeni. Mimi nataka niwaeleze watu wa Nyeri kwa unyenyekevu, mwaka huu tunaweka hazina ya bilioni 50, na hauwezi kufuata kwa county, usifuate kwa constituency, tutaleta hiyo pesa mpaka kwa ward, ili wewe mama mboga uende kwa ward yako uchukue pesa bila kuulizwa security, bila ya interest, uweze kuzalisha biashara yako, kwa sababu wera ni wera. Neguo kana tiguo. Jambo la tatu tumesema kwa sababu kilimo ndio inaendesha uchumi ya Kenya pakubwa, mwaka huu vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, kabla ya ule mtu kuja kutukoroga na mambo yake ya rege, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Tupange mambo ya kilimo sawa sawa, tuondoe mabroka na makatel, na tuhakikishe ya kwamba tunapunguza bei ya mbegu, tunapunguza bei ya mbolea, tuhakikishe ya kwamba tunawapangia soko, kuwe na soko ya kahawa ya sawasawa, kuwe na soko ya chai ya sawasawa, kuwe na soko ya maziwa ya sawasawa, tuwe na viwanda ya kutosha kusaidia wakulima kwa mambo ya value addition, na tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anaweka pesa kwa mfuko na mnatuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa Nyeri? Na jambo letu la nne, tumesema ya kwamba mwaka huu kabla ya Disemba tunataka kila Mkenya awe na bima ya afya ya NHIF. Na tumesema kila Mkenya sasa atalipa kulingana na mapato yake. Wale wa chini ambao hawana mapato ya kutosha tutapunguza gharama ya NHIF. Na wale ambao hawana uwezo kabisa ya kulipa tutalipia hawa kama serikali ya Kenya, ili kila Mkenya aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Watu wa Nyeri tunakubaliana jameni? Watu wa Nyeri tunakubaliana? Mimi nataka niwaulize, niko na maswali tatu, mtanisaidia kujibu? Niko na 3 questions peke yake, ndio niwachane na nyinyi. 3 questions, mtanisaidia kujibu? Ya kwanza, mnakubaliana na wale tunashindana na wao wanasema wanataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Sasa sio? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Tumekuwa tukiendesha uchumi inaitwa trickle down economic model, ambayo inafaidi watu wachache kule juu wanaojulikana, wale wengi huku chini wanahangaika, wanaambiwa wangoje. Mnataka tuendelee na model ambayo inafaidi watu wachache huko juu ama tubadilishe tuanze huku chini? Tuendelee na ya juu ama tuanze chini? Tuanze chini. Mnasema tuanze chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini, tuwaokoe kwa Fuliza, tuwaokoe kwa CRB, kila mtu awe na pesa ya biashara yake hapa chini, alafu tuende up, tuanze chini hapa bottom, alafu up, bottom, alafu up, bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione kwa Nyeri watu wa bottom up. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Watu wa Nyeri mtanijibu. Niko na swali moja. Sasa si mnajua iko mashindano kati yetu na huyu mtu ya kitendawili? Si mnajua hivyo? Hiyo mashindano, si mnajua ni mashindano ya urembo ama ya kazi?
Si ni mashindano ya kazi? Na si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Mimi nauliza nyinyi, si mtu ya kitendawili alikuwa prime minister? Ama si alikuwa prime minister? Si mimi hapa ni deputy president ya Uhuru Kenyatta? Sasa niulize nyinyi, hapa Nyeri, wacha hata tuwache Kenya, hii Nyeri peke yake, mimi nikiwa deputy president, si namna hiyo? Si tumeleta equipment kwa hospitali yenu ya milioni 800? Si tumejenga barabara hapa karibu kilomita 400? Si tumeunganisha stima imefika watu 160,000? Si tumejenga 3 technical training colleges hapa Nyeri? Kazi ya mtu ya kitendawili hapa Nyeri akiwa prime minister iko wapi? Kuna kazi yote bwana Kitendawili amefanya hapa? Mlisikia kuna barabara yote alipanga ikajengwa? Kuna mahali popote aliunganisha stima hapa Nyeri? Mliona kwa college yote akija hapa Nyeri? Sasa nyinyi, si mlisema nyinyi ndio kusema? Si mlisema nyinyi ndio kuamua? Kwa sababu nyinyi mtaamua, kura yenu ni ya bwana Kitendawili ama ni ya huyu hasla hapo hapa? Kura yenu ni ya nani watu wa Nyeri? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Mimi nataka niwaambie ndugu zetu watu wa Nyeri, tunaelewana jameni? Na turaiguithania. Na turaiguithania. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Sawa sawa. Si mnajua huyu mzee wa kitendawili ameenda kukwama nyuma ya Uhuru Kenyatta? Mimi nataka niwaulize, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye akitafuta uongozi wa Kenya, Kitendawili alisimama na yeye? Kitendawili alisimama na yeye? 2013 Kitendawili alisimama na yeye? 2017 Kitendawili alisimama na yeye? Mimi nauliza nyinyi, si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta? Si nilisimama na yeye 2013? Si nilisimama na yeye 2017? Mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, wacha utapeli. Wewe hujawahi kupigia kura Uhuru Kenyatta. Wacha kwenda kuzunguka nyuma ya Uhuru Kenyatta. Wewe toka nyuma ya Uhuru Kenyatta ushindane na mimi. Ama ni aje watu wa Nyeri? Kwani mtu ya kitendawili amezaliwa jana? Si alikuweko 2013? Si alikuweko 2017? Na mimi nataka niwaulize wale ambao wanamzunguka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wengi wao hawajawahi kumfanyia kampeni Uhuru Kenyatta. Si ni sisi ndio tulipigia kura Uhuru Kenyatta? Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, si sisi ndio tulikataa mambo ya ukabila, tukakataa chuki, tukakataa migawanyiko? 2013 si tuliungana watu milioni 8 tukaunda serikali? 2017 tukaungana watu milioni 8 tukaunda serikali. Mimi nauliza nyinyi, kuna mtu kweli anaweza kuwa kutuambia ati kwetu sisi watu milioni 8 sisi hawa wote, ati hakuna mtu anaweza kutuongoza mpaka waende wakodeshe mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Tafadhali please, ama namna gani watu wa Nyeri? Hata kama si William Ruto, kwani kwa watu milioni 8 imekosekana mtu mwingine anaweza kutuongoza? Hapana, watu mambo ya mtu ya kitendawili no. Negote, hapana, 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 hapana. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Tunakubaliana? Tunakubaliana? Na mimi nataka kwa heshima kubwa, sisi tunajua Rais Uhuru Kenyatta, ama hatumjui? Na tunajua tofauti ya Uhuru Kenyatta na mtu ya kitendawili, si ndio jameni? Si Uhuru Kenyatta tunamjua? Si ni yule tulimpigia kura? Si ni yule rais wa saa hii? Si ni yule ataenda retire August mwaka huu? Na bwana Kitendawili pia si tunamjua? Si ni yule hajawahi kukubali matokeo ya uchaguzi? Si ni yule wa kujiapisha? Si ni yule mtu wa mawe? Si ni yule wa TV Mtialala na Ria? Sasa tunasumbuana nini jameni? Iko mahali tunaweza kusumbuana na mtu ya kitendawili? Ama ni aje watu wa Nyeri? Tunakubaliana?
Mimi nataka niwaulize watu wa Azimio, sawa sawa, nataka niwaulize, niwaambie watu wa Azimio, sisi ndio tulichagua Rais Uhuru Kenyatta, na ile kazi Uhuru Kenyatta amefanya kwa hii Kenya ya reli, ya barabara, ya stima, ya TTI, ya mahospitali, hiyo credit yote ni yetu sisi, sio nyinyi watu wa Azimio. Kama mnatafuta credit ya utendakazi wa serikali, tafuteni serikali yenu. Ama namna gani? Tunaelewana? Kwani hata huyu mtu ya kitendawili atajua mahali hii kazi ilianza? Atajua mahali iko sasa? Atajua mahali ya kuipeleka? Ndio mimi nataka niwaambie, hata wakituita ati sisi ni wakora, sisi ndio tulimfanya Uhuru Kenyatta akawa rais wa Kenya. Watu heshimu bwana, please. Heshima si utumwa. Ama namna gani jameni? Tunaelewana ama hatuelewani? Tuko pamoja? Lakini mimi nataka niwaambie, wengine wanajisumbua, wanasema ya kwamba sijui tumebeba Biblia. Mimi nataka niwaambie watu wa Azimio, tafadhali mtuheshimu na mtusamehe, kwa sababu Biblia hatujaanza kubeba jana. Tumekuwa tukibeba Biblia miaka nyingi bwana. Ni kwa sababu ya hiyo Biblia ndio tumefika mahali tuliko sasa, na ni kwa sababu ya hiyo Biblia ndio tutafika mahali tunaenda. Kwa hivyo poleni sana kama tumewakera na kubeba Biblia. We are very sorry, but we cannot change. Tunaelewana? Biblia hatuwezi kuweka chini. Ama namna gani jameni? Kwa sababu tumefikishwa hapa na Biblia. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Na tunaomba wapinzani wetu, please. Madhabahu ni mahali pa heshima. Madhabahu ni mahali ambapo ni patakatifu. Tafadhali na waomba kwa unyenyekevu, hata kama hamupendi kutoa sadaka, hata kama hamupendi kujenga kanisa, tafadhali wachana na viongozi wa kanisa na wachana na kukera na kukashifu kanisa la Mungu. Hii nchi ni nchi ya Mungu jameni. Ama ni aje watu wa Nyeri? Tunaelewana jameni? So we want to ask our competitors respectfully, please let us not say things about the church. Let us not say things about the men of God. We have come this far because this nation belongs to God. Na sisi nawauliza ndugu zetu, tafadhali tushindane na tushindane na sera. Wachaneni na matusi, wachana na kanisa. Nyinyi shindana na sisi na sera. Na kama hamuna sera, mungojee tarehe 9, wananchi wa Kenya wataamua. Na tunaiguidania. Tunakubaliana watu wa Nyeri? Tunakubaliana jameni? Mko tayari tutembee hii safari pamoja? Mko tayari? Mko tayari? Na mimi nataka niwaambie, watu wasitupangie mashindano kati yetu na Rais Uhuru Kenyatta. Sisi hatuna mashindano na Rais Uhuru Kenyatta, si ndio? Sisi mashindano yetu ni kati yetu na yule mtu wa hasira mingi na kisirani, yule wa kitendawili. Huyo ndio tunashindana na yeye. Na mimi nataka niwaambie watu wa Azimio, tafadhali msimfanyishe Rais Uhuru Kenyatta kazi mbaya ya kwenda kujaribu kupanga panga tuchama tuchama kidogo kidogo. Yeye amekuwa rais wa Kenya. Sasa mnamshusha chini tena, mnampeleka ati awapangie mambo ya tuchama tuchama kidogo kidogo kidogo. Mimi nawauliza jameni, si nyinyi mpange siasa yenu? Muache Uhuru Kenyatta ajipange na legacy yake, na sisi tumemsaidia Uhuru Kenyatta, ako na legacy. President Uhuru Kenyatta has a solid legacy as he's going to be a former president of the Republic of Kenya. We have assisted the president of Kenya to get a solid legacy of the SGR of 10,000 kilometers of tarmac, Of all the issues about TTI, of our electricity connection, please don't make the president of Kenya and belittle his office to go and become leader of small parties here and there. Please, the Azimio people, plan your politics minus Uhuru Kenyatta, because in any case, you have not contributed anything to Uhuru Kenyatta being the person he is today. Tuko pamoja ama tuko pamoja watu wa dunia hii? Pamoja. Tumekubaliana. Watu wa Nyeri tumekubaliana. Ile kitu tu tunauliza hawa watu, wasimpeleke rais wetu Uhuru Kenyatta aende awachanganye kwa mambo ya chama kidogo kidogo, alafu baadaye wakishindwa waende upinzani, wapeleke rais wetu pia upinzani. Hatutaki rais aende upinzani. Tunataka rais aende nyumbani astaafu kwa heshima, na hiyo kazi atabakisha sisi ndio tutaendesha mbele. Niguo kana tiguo? Tumeelewana? Nikisema harambee tunasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Mimi nawaheshimu sana, mmesimama kwa mvua jameni. Nasema pongezi sana. Na mimi nawashukuru sana. Mimi nataka nichukue nafasi hii sasa kwa heshima.